Kukamilika kwa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya na maji mkoani Kigoma kumeongeza mwitikio wa wananchi, hasa wanawake kujitokeza kushiriki siasa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania mkoa wa Kigoma, idadi ya wapiga kura kujiandikisha imeongezeka ukilinganisha na miaka ya 2014 2015. Waliojiandikisha ni wapiga kura 792,551 na 2019 2020 waliongezeka kufikia wapiga kura 1,043,281. Tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 224,355, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.50 ya wapiga kura na kuleta idadi ya wapiga kura wapya 1,267,636 watakaoshiriki uchaguzi mkuu 2025. Nikukaribishe katika makala hii, usisahau kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya NGURUKA Online TV kwa makala zinazoelimisha na kuburudisha. Baadhi ya wananchi wanaeleza kuongezeka kwa idadi hiyo ya wapiga kura kunatokana na utendaji wa serikali kwa kushirikiana na wananchi kutimiza ahadi walizokuwa wakiahidi katika chaguzi zilizopita. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi kubwa zilizokuwa zikitolewa ni pamoja na kukamilika kwa huduma za afya, elimu na maji. Baadhi ya wasimamizi wa ilani hiyo wanaeleza namna ambavyo ahadi hizo zimetekelezwa.
Kwa kipindi cha uongozi wake wa miaka mitatu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma imeweza kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 19.3 ambazo zimeletwa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwa hiyo nasi pia kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiasi kikubwa cha fedha za miradi ya maendeleo ambacho halmashauri imekuwa ikiendelea kuzipokea siku hadi siku, na kwa kweli tunaendelea kuzisimamia vizuri ili mwisho wa siku wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma waweze kupata huduma bora kupitia miundombinu hiyo mbalimbali ambayo tunaendelea kuijenga. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi ambazo tunaendelea kuzipokea. Na kwa mfano, kwa maana ya summary, hospitali ya wilaya tulipokea bilioni 3, lakini kituo cha afya Kalinzi tulipokea milioni 500, kituo cha afya cha Simbo tulipokea milioni 400, shule ya sekondari ya Kigalye milioni 470, shule ya sekondari ya Mkungwe milioni 600, shule mpya ya sekondari ambayo ni ya Msimba Day milioni 264, ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ni hiyo bilioni 2.7, lakini tuna shule ya msingi Bitale maalum, tuna kitalu cha kahawa. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambayo tunapokea fedha na tunaendelea kuzisimamia vizuri ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na matarajio yake yaweze kufikiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini tunajiandaa kuingia mwaka mpya wa fedha wa serikali utakaoanza Julai 1. Tayari tumejipanga kuendelea kuzisimamia idara zote, kuendelea kusimamia miradi yote kadiri ya fedha ambazo tumepitishiwa kwenye bajeti ya mwaka mpya wa fedha 24/25. Na katika hili kwa kweli niwashukuru kwa mara nyingine tena waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano mkubwa ambao wanautoa kwetu sisi wataalamu pindi tunapopokea fedha na tukapitishana kwenye vikao halali vya halmashauri, kila mmoja anakuwa anazisimamia vizuri kwenye kata yake. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, nawashukuru watendaji wangu ambao wako kwenye halmashauri kwa ajili ya kushirikiana kuisimamia hiyo miradi kadiri ya eneo la mtaalamu husika.
Hali hii inatokana na wananchi kutambua ushiriki wao katika mchakato mzima wa kutafuta viongozi inavyoweza saidia kuongeza kasi ya maendeleo kama wanavyoeleza wananchi hao.
Mimi naitwa Rosalia John Masunzu. Kumbe huduma ya hapa hospitali ni nzuri, tumefaidika kwa sababu tumepata huduma ya karibu, hatuwezi kwenda mbali tena. Masaa 24 mtu akiwa mgonjwa anafika hapa mara moja anahudumiwa. Kwa hiyo moja kwa moja tumefaidika sana na mradi huu wa hospitali, ambapo tulikuwa tunatembea umbali wa sana kwenda kutafuta huduma ya hospitali, na kutokana na ujenzi wa hospitali hii tunaendelea kufaidika hata na miradi mingine. Mradi wa maji umepanuliwa, unaendelea kuwa mkubwa, na bado tumepata halmashauri ya wilaya hapa. Kwa hiyo yatakuwa ni makao makuu ya wilaya ambapo tumekuwa halmashauri ya mji. Kumbe haya yote yamefanya tufaidike kwa sababu ya ujenzi wa hospitali hii ya wilaya.
Mimi kwa jina naitwa Safina Danford Solo. Kwa kweli mimi serikali ya Tanzania naishukuru sana kwa maendeleo iliyotuletea. Kwa kweli zamani tulikuwa na usumbufu sana wa maji. Yaani maji tulikuwa tunayafuata mitoni na bombani. Mabomba kwa zamani yalikuwa yana changamoto kubwa. Yaani kijijini tulikuwa na uhaba sana wa maji mpaka tulikuwa tunaenda saa 11 ya usiku au saa 10 ya usiku kufuatia maji na hatimaye na katika tunaenda mitoni. Kwa kweli kwa saizi tunashukuru sana Tanzania yetu imetuletea vitu vya maendeleo. Kwa saizi changamoto hiyo haipo tena, mabomba yameongezeka, yani maji yapo, yani kila kitu kipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi serikali iliyotuletea. Kwa hiyo serikali naishukuru sana kwa maendeleo tuliyoyapata kwa sasa. Jamani, Nyamnyusi ya zamani sio Nyamnyusi ya sasa, kwa maendeleo inaongoza.
Kwa majina naitwa Engineer Aiden Saidi Ngatomela, ni mkurugenzi mamlaka ya maji Kibondo mjini. Nikiwa kama mdau au mtaalamu hapa mamlaka ya maji, kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko au maboresho ambayo yameendelea kufanyika katika mamlaka yetu. Nikirejea miaka mitatu nyuma, hata bajeti ambayo tulikuwa tunapokea ilikuwa haizidi milioni 46 na laki 5. Lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais madarakani, bajeti sasa imeongezeka. Kwa mwaka wa fedha husika huwa bajeti yetu ina renji bilioni 1 mpaka bilioni 1.5. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye bajeti tu kwanza kuna nguvu ya ziada kwa ajili ya maboresho hapa ya Kibondo mjini. Lakini pamoja na hivyo, katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tayari tumeshapokea mpaka sasa bilioni 2.9 ambazo zimesaidia kutekeleza miradi mbalimbali hapa Kibondo mjini. Katika miradi ambayo imetekelezwa kwa fedha ambazo tumepokea, imesaidia kwanza kuinua hali ya upatikanaji wa huduma hapa Kibondo mjini kutoka 37.12 mpaka 67.74 asilimia hizo. Kwa hiyo hapo tu kwa miradi ambayo imetekelezwa tayari umeona kuna hali ya upatikanaji huduma imeongezeka. Hapo mwanzo watu walikuwa wanapata maji angalau mara moja mpaka mara mbili kwa mwezi. Lakini saa hizi pamoja kwamba na mgao upo, lakini umepungua kwa kiasi kikubwa. Ni wastani wa siku 2 mpaka 3 kwa wiki lazima mwananchi apate maji. Lakini nikiendelea kuzungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika miaka mitatu hapa Kibondo mjini, nikizungumzia urefu wa mtandao wa bomba. Mwanzoni kabisa miaka mitatu nyuma tulikuwa tuna kilomita 40.7. Lakini saa hizi ninavyozungumzia mtandao wa bomba unafikia kilomita 70 na tunaendelea kulaza bomba kwa miradi ambayo inaendelea. Kweli changamoto zimetatulika. Nikichukulia mfano hii miaka mitatu nyuma tulikuwa tuna changamoto ya maji kutokuwa safi na salama. Maji yalikuwa yanatope sehemu kubwa hapa Kibondo mjini kwa sababu chanzo chetu ambacho kinachangia zaidi ya asilimia 47 ni mto. Sasa haukuwa na miundombinu yoyote ya kutibu maji wala kitu chochote cha kutibu maji. Lakini wakati huu wa Mheshimiwa Rais, hii miaka mitatu tuliweza kujenga chujio la kisasa pale mto Mgoboka, na sasa hata maji yanayotoka pale ni maji safi na salama Ni meupe, hata wananchi wanaweza wakanywa wakafulia nguo zao nyeupe, lakini hapo nyuma haikuwa hivyo. Lakini mimi niendelee tu kutoa shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita, kwani na sisi kama wataalamu tunavyofanya kazi na tunaona matokeo, kwa kweli tunazidi kufarijika na kupata morali wa kazi. Nikizungumzia baadhi ya miradi ambayo imetekelezeka, pia kuna ujenzi wa tenki la lita 1,500,000 ambao mpaka sasa imefikia 75%. Ili tenki sasa ni mwarobaini wa kwenda kutoa changamoto ya mgao wa maji hapa Kibondo mjini, kwani changamoto ambayo tunazo ni pamoja na mgao wa maji kama nilivyozungumza hapo mwanzo, lakini inasababishwa na ukosefu wa miundombinu ya matenki, kwa maana yameshazidiwa. Uhitaji ni lita 1,500,000 kwa siku angalau, lakini uwezo wetu mpaka sasa ni lita 1,050,000. Kwa hiyo kwa kupitia serikali ya awamu ya sita ujenzi ule unaendelea na sasa umefikia 75%, na sehemu ambazo zinapata maji wastani wa masaa 3 4 sasa yataongezeka mpaka masaa 12 kwa sababu uwezo utakuwa umeongezeka kuhifadhi maji.
Ni nini wananchi wanaiahidi serikali iliyopo madarakani?
Kwa majina anaitwa Mariam Filipo. Nimpongeze Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali watoto wa kike, wanafunzi hasa wasichana, kwa kutujengea sekondari nzuri sana, sekondari ya Kanyonza, shule ya wasichana. Japo tuna upungufu, lakini tunasema kwamba mwanzo huwa ni mgumu, lakini maendeleo tunayaona. Watoto wanaendelea kukaa kwenye mabweni, watoto wanaendelea kusoma wakitoka maeneo ya karibu. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza na kumuomba pia awe na moyo wa kutuamini sisi wanawake. Tunamwambia kwamba tuko pamoja naye na tunamwahidi kura za kishindo sana ifikapo 25. Atakapochukua fomu, sisi tuko bega kwa bega na yeye. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, tuendelee kuchapa kazi pamoja tukiwa kama wanawake, sisi tuko nyuma yake sana.
Kwa mkoa wa Kigoma, miradi ya maendeleo imekamilika kwa 75%, ambapo kwa maeneo mengi wananchi wamefikiwa na huduma za kijamii. Hii inatokana na ushiriki wa wananchi kufikisha kero zao kwa viongozi waliowachagua. Ni vyema wananchi wakashiriki katika uchaguzi ili kuweza kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwawajibisha kwa ajili ya maendeleo yao. Mpaka wakati mwingine, niliyekuletea makala hii ninaitwa Roda Ezekiel. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya NGURUKA Online TV. Asante.